Yo yo, ebana, nakuaje mzee wangu, kama kawa, karibu sana katika ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then turn on notification. Leo katika pita pita zangu mitandaoni nimekutana na video hii kati ya Billnass pamoja na Nandy. By the way, utakuwa guys unafahamu kwamba hawa ni mke na mume, si ndivyo? Sasa nimekutana na hii video ambayo Billnass alikuwa akielekea kazini, lakini Nandy akawa amemzuia kabisa, amwambia hakuna kwenda, unaenda wapi? Akawa amemzuia. Sasa Billnass akamwambia leo nimepatikana, leo kanizuia mke wangu, leo nisitoke kabisa leo, sijui kwa nini. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo love, jinsi ambavyo anavyompenda Billnass, yani hataki hata aondoke, yani anataka muda wote abaki naye. Ndio maana kuna watu wengine walikuwa wanazungumza story kwamba huenda Nandy ndio ambaye anampenda Billnass sana. Ndio maana Nandy alisema kwamba yeye anatamani kufa wa kwanza kuliko Billnass afe wa kwanza, ushanifahamu? So Nandy anasema kwamba atalia sana kama ikitokea hivyo, kwa hiyo anatamani ndo aanze kufa. So haya ni mapenzi ya dhati. Hebu itazame hapa video alafu utaniambia oh, kitu gani ambacho umekipata hapa. Yaani Nandy anamzuia, akachukua na funguo kabisa, huwezi amini. Anaambia hakuna kwenda kazini. Billnass anamwambia basi njoo chukua hela, si unajua Mchaga na hela, Wachaga na hela achana nao wewe. Sasa Nandy akawa amekuja ili jamaa hizo kimbia. Anyway, usishoe tamu sana. Hebu itazame hapa video alafu utaniambia kwako imekuwaje bana. Nandy bana, je, atakaa ndo mapenzi jamani yamezidi. Hehe.
Hataki niondoke, kazuia gari. Sogea basi hapo. Hiyo nda kugonga. Acha utoto basi. Piwa. Njoo chukua hela. Njoo chukua hela. Njoo. Njoo chukua hela. Napenda hela. Tulia basi. Acha ujinga. Ah. Bei gani kupe? Sasa 500,000 ndo unazuia gari. Unajua taa gari bei gani? Eh? Ah, njoo chukue. Au nikutumia kwenye simu? Nakutumia. Nitakugonga ujue. Umependeza? Tulia basi narudi. Ah, njoo chukue. Njoo kwa uchukue.